Lakini hali ya ulinzi na usalama ikoje? Maana miongoni mwa wilaya zilizokuwa na matukio mengi ya uhalifu ikiwemo mauaji ni wilaya ya Uyui.
Naam.
Ulipofika mpaka sasa hali ikoje na umejipangaje?
Labda niseme kama ulivyosema ndugu yangu Mwaibale,
Ndio.
nilikotoka Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, wilaya niliyokuwa naiongoza kama mkuu wa wilaya ina square mita za mraba 203. Lakini sasa wilaya nayoiongoza ambayo Mheshimiwa Rais ameniteua kuja kuwa mkuu wa wilaya, wilaya ya Uyui, ina square mita za mraba 11,807. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti kwa maana ya ukubwa wa kijiografia wa kule nilikokuwa na hapa ambako sasa mimi ni mkuu wa wilaya. Ni eneo kubwa sana kwa sababu kule Ubungo nilikuwa na kata 14, hapa Uyui na kata 30 na vijiji 156, lakini pia na vitongoji 707. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa maana ya mkao wa kijiografia kwa kweli wilaya ya Uyui ni kubwa, na ukubwa huo sio tu kwenye shughuli za maendeleo, lakini hata kwa mfano kwenye masuala ya kiusalama nayo inakuwa ni changamoto. Lakini kwa kweli tumejipanga, na tumejipanga kwa kuweka utaratibu ambao unatusaidia kukabiliana na hali ya kiusalama katika wilaya yetu katika mazingira hayo ya kijiografia ambayo nimesema. Na moja ya jambo la msingi ambalo tumefanya ni kwamba kupitia jeshi letu la polisi tumeanzisha vikundi shirikishi vya ulinzi katika kata zetu, na kupitia jeshi la polisi kila tarafa ina mratibu wa ulinzi shirikishi. Na hii inatusaidia, hawa viongozi wanatusaidia katika kuratibu, kutoa elimu na kuhamasisha watu kushiriki katika shughuli za ulinzi. Na kwa kweli jambo hili limesaidia sana, kwa sababu ukiangalia takwimu za hali ya usalama katika wilaya yetu mwaka 2016, wastani wa watu waliokuwa wanapoteza maisha, wastani wa watu waliokuwa wanapoteza maisha kupitia vitendo vya kihalifu walikuwa ni wastani wa watu 54 2016. Lakini kwa mfano ukiangalia takwimu za mwaka jana, kwa sababu ya utaratibu huu ambao umewekwa, sasa hivi wastani wa watu ambao wanapoteza maisha kutokana na vitendo vya kihalifu ni watu 12 kwa takwimu za mwaka jana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba utaratibu kwa kweli umetusaidia katika kukabiliana na hali ya ulinzi na usalama katika hali yetu, katika wilaya yetu.
Ndio.
Lakini jambo moja ambalo lazima niseme ni kwamba bado tunalo tatizo, bado tunalo changamoto za watu ambao wanachukua sheria mkononi na kuwaumiza wenzao kwa sababu ya imani za kishirikina.
Ndio.
Na hata ukiangalia, ukichanganua aina ya vifo vinavyotokana na hizi takwimu za watu wanaofariki, vingi vinatokana na watu ambao ni kama nilivyosema imani za kishirikina, lakini magomvi yanayotokana na umiliki wa mashamba, lakini pia watu wengine ambao wanavamia wenzao kwa ajili ya mifugo, kuchukua mifugo, lakini pia na wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo mimi ningependa tu niendelee kutoa wito, pamoja na kwamba kwa kweli kwa jinsi ambavyo tumekaa na kama nilivyosema kwa takwimu hizo, hali ya kiusalama kwa kweli si ya kutishia sana kwa sasa, hali imetulia, ni nzuri, lakini bado tunaendelea kuchukua juhudi kuhakikisha kwamba takwimu hizo zinazidi kupungua zaidi ili tusiwe na vifo vinavyotokana na vitendo vya kihalifu. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wananchi wetu kwamba wasichukue sheria mkononi. Tanzania ni nchi ambayo ni nchi ya kidemokrasia na inafuata utawala wa sheria. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo mtu anaona kwamba mwenzake amemtendea ndivyo sivyo, mahakama zipo, wapo viongozi kuanzia kwenye ngazi ya chini kabisa kule kwenye ngazi ya kijiji, vitongoji, wafike na kusuluhishwa kwa mujibu wa sheria, lakini si kuchukua sheria mkononi kumkata. Juzi katika kata yetu ya Kigwa, mama mmoja amevamiwa usiku, mama ya miaka 70, kwa sababu ya mgogoro wa ardhi, wamemkata mapanga na akapoteza maisha. Sasa nadhani huu sio utaratibu mzuri, na ningewaomba wananchi wetu wajizuie kufanya vitendo hivi ambavyo kwa kweli vinadhalilisha sifa nzuri ya wilaya yetu. Lakini kimsingi hali ya usalama kwa ujumla kwa sasa ni nzuri.
Mheshimiwa, huoni kwamba labda hatua ya wananchi kujichukulia sheria mikononi inatokana na upande wa pili, kwamba labda wanapopeleka kesi zao polisi ama mahakamani, majibu yake yanakuwa sio sawa sawa, Ama mambo ya hatua hazichukuliwi kama inavyopaswa, ndio maana wanaamua kuchukua sheria mikononi. Hivi unaonaje kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya?
Kwa kweli mimi lazima niseme sijakutana na kesi kama hiyo, kwamba kwa sababu matukio yanapotokea na hata haya niliyoyataja, ukifuatilia si matukio ambayo yanakuwa na sura kama hiyo unayosema kwamba labda mtu ameenda mahakamani au amefika kwenye ofisi za serikali kutaka msaada wa kisheria, alafu pengine hakupata huduma stahiki. Hapana. Kwa hiyo ni watu ambao wanaamua kujichukulia sheria mkononi, na ndio maana nasema kwamba ni vizuri na ningewaomba wananchi wetu sana kwamba tufuate sheria. Kunapokuwa na jambo ambalo linahitaji utatuzi, tuache kuumizana bila kufuata utaratibu ambao ni wa kistaarabu wa kufika kwenye vyombo vinavyohusika vinavyoweza kutoa haki pale ambapo mtu anaona kwamba jambo wanalogombania anaona kwamba anaonewa.